GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ninapenda niwaambie wananchi wa Tanga kama ambavyo ningependa, kwa sababu kusema kwenye media maana yake Watanzania wote wanasikia. Ningependa Watanzania wazingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali na pia wasome dhamira ya hatua fulani zilizochukua na serikali. Mathalan, serikali imechukua uamuzi mgumu wa kufunga shughuli za masomo kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Nasema ni uamuzi mgumu, lakini una lengo jema la kuepusha vijana wetu na hatari ya kuambukizwa ugonjwa endapo miongoni mwao wanaweza kupatikana walioambukizwa. Kwa ili isiwe rahisi na kwa muktadha wa misongamano kwamba ni moja ya njia rahisi za kueneza ugonjwa, ndio ikaamuliwa kwamba vijana wote walio katika rika la kusoma wawe nyumbani. Sasa la kwanza ni kwamba tuepuke msongamano. La pili, wananchi waisome dhamira ya serikali ya kuchukua uamuzi mgumu wa namna hiyo. Hivyo basi sio jambo jema na ni jambo la hatari na ni kuvunja sheria, ni kukiuka maelekezo ya serikali kwenda kutafuta tena njia nyingine ya kuendeleza misongamano ambayo imekatazwa katika yale mazingira rasmi. Wewe ukatafuta njia nyingine ya msongamano. Ukiacha hiyo kwamba kuna watu wanaendeleza michezo mbao, sijui vijiwe vya kunywa kahawa kwa pamoja, ambayo na yenyewe ni ukiukaji wa masharti tu, kwa sababu mnapokusanyika, mnapokuwepo wengi tayari huo ni mkusanyiko. Nasikia nimepata taarifa leo hii asubuhi, nimepata taarifa, mimi napata taarifa nyingi nyingi, napata taarifa kwamba kuna watu wengine bado wanafanya hata wanaendesha function fulani za michezo na burudani, ambayo vitu tumevipiga marufuku. Leo hii nadhani askari wataanza kufanya kazi ya hapo huko maeneo ambako nimeshawadokeza ili kuona kwamba hatua zinachukuliwa. Nimesema mikusanyiko ya aina yote, na hata kama unavyoona hata duniani michezo, ligi, sijui na nini zote. Sasa wewe unakusanya watu kwa ajili ya michezo namna gani? Ninazo taarifa pale Tangamano kuna uwanja fulani hivi wanautumia pale Lamore, bila kuna vijana wanacheza kabisa. Alafu kuna sikia kuna ukumbi mmoja kuna nani, kuna mchezo ya ngumi inaendeshwa na watu wanajaa. Kote hizo nazo taarifa. Sasa nasema pengine sauti yangu hii itoshe kutoa tahadhari, watu wajue, kama walikuwa hawajasikia basi wasikie kwamba ni marufuku kufanya vitu hivyo, na kitakachompata mtu baada ya tahadhari hii sasa ni vyombo vya usalama vitakuwa vinafanya kazi. Zaidi ya yote, nimepata taarifa za chini chini kwamba na mahali fulani tumesema night clubs hakuna kufanya kazi, lakini nasikia kuna watu wanaendesha kinyemera nyemera, mlango unafungwa, watu wanaingia kwa sijui wanamdanganya nani. Nasema mambo yote ambayo yanasababisha mkusanyiko ni marufuku. Waziri Mkuu amezungumza jana, labda na mimi nirejee. Waziri Mkuu amesema amepata taarifa kwamba kuna baadhi ya nyumba za ibada zinatumika kuendesha mikusanyiko ya kielimu. Kuna madrasa yanaendelea kwa upande wa Waislamu, kuna mahali fulani fulani, kuna madarasa ya kufundisha watoto inaitwa Sunday School kwa upande wa Kristo. Sasa kama kuna watu wanafanya hivyo hapa Tanga pia wazingatie hayo maelekezo yaliyotolewa na Waziri Mkuu. Ni marufuku kufanya mambo hayo. Marufuku mikusanyiko ya aina yoyote ile mikubwa. Kama imeruhusiwa ibada tu kwa nyumba za ibada, na zenyewe Kwa maelekezo maalum yanayozingatia uepukaji wa hatari ya kuambukizana. Wakae kwa nafasi, kama wanaingia wasijazane sana, waingie kwa nafasi, wakae kwa kuzingatia kwamba umbali wa mtu na mtu, kama ni kanisani, kama ni msikitini, wazingatie hivyo. Kama kuna mambo yanayo ya kiibada, si kupata udhu nini, yazingatiwe. Alafu kule kanisani kama kuna mambo sio ya kutumia maji ya baraka, tumesema hivyo vitu viepukwe. Viepukwe. Unaweka pale kigudulia au kibilauri cha maji, alafu watu wote wanaingia pale, wanachovya pale, wanajipaka, wanaweka njia ya msalaba kwa Wakristo. Tumesema hiyo ni hatari. Kwa hiyo kila mtu ajue tuko vitani, na katika vita hivi kila mtu ni askari, tena wa mstari wa mbele, na anatakiwa kupigana kwa juhudi na kwa maarifa, na ni yeye, sio mwingine. Ajue tuko vitani wote, na kila mtu ni askari, na kila askari yuko vitani, na vita hivi ni yeye, ni ama anaangamia ama anapona.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.